Rafiki yangu, ni sehemu ya 4 ya mafundisho bora kabisa kuwahi kutokea kwenye episode hii. Karibu tuendelee kujifunza. Leo tunapomalizia, naamini Mungu atazungumza nawe kwa namna tofauti kabisa. Endelea kuwa sehemu ya darasa hili. Umebarikiwa. Amen.
Kwa Yesu hakufanya kazi ya kuuza sura. He multiplied the family of God in this world. Sasa hili ni jambo la msingi sana. Anasema ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo, usiweke maji tafadhali. Ukiweka maji umeharibu. Kwa sababu hata mwizi msalabani aliingia katika familia ya Mungu na akwenda mtoni. Sasa twende pamoja? Sasa kwa nini mto? Tulia kwanza. Anasemaje? Hapana Myahudi. Hii ndio kili ilinivungaga kinywa kabisa, nikasema Uisraeli mnaenda kutafuta nini? Hapana Myahudi wala Myunani. Maana yake ili mtu aingie kwenye familia ya Mungu hatakiwa kuwa Myahudi au Myunani. Apokee baraka ya Ibrahim anatakiwa kuwa nani? Ndani ya Kristo na Kristo kuwa ndani yake. Na asante Paulo kwa kuandika hapana Myahudi wala Myunani. Huwezi kusoma hivi ukasema Wayahudi wamebarikiwa kuliko sisi katika Kristo. Wala hapana mtumwa wala mtu huru. Kila mtu anaingia hapo. Hapana mtu mume wala mtu mke. Kwa Biblia yenyewe is not gender. Umeelewa sasa? Kwa kila mtu anakuwa included. In Christ, men are not superior than women, women are not inferior than men. Wote wanakuwa na nini? Wanakuwa na identity moja in Christ. Sawa? Sawa? Sasa maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo, Wayahudi na mataifa. Maana yake mataifa na Wayahudi wote katika Kristo wana identity moja. Angalia. Na kama ni wa Kristo, hii sio wa Kristo wa dhehebu, dini. Kama ni wa, naomba nisome Kiingereza, and if you be Christ, maana yake mali ya Kristo. Kama ni kalamu, kama ni yangu, kama ni wa Aurelia, kama ni la ownership, Kama sisi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawa sawa na ahadi. Naomba niulize, uzao wa Ibrahim ni watu gani? Wa Kristo. Kristo. Kwa mtu ambaye anasema Kristo ni Bwana na Mwokozi wangu ni uzao wa Ibrahim. Naomba niulize, Ibrahim aliona nini? Watu kama nyota za mbinguni, watu kama mchanga wa bahari. Aliona nini? Wa Kristo, wa Kristo. Watu ambao wamemvaa Kristo au wana wa Mungu. Prophecy fulfilled and is continue to be fulfilled as we preach the gospel. Watu wengi zaidi wanapofikiwa, uzao wa Ibrahim unaongezeka duniani. Kwa uzao wa Ibrahim sio Wayahudi. Uzao wa Ibrahim ni watu waliopokea Roho wa Mungu kwa imani, watu waliosamehewa dhambi zao, watu waliohesabiwa haki, watu waliotakaswa, watu ambao ni wana wa Mungu, watu ambao wanaweza kusimama mbele za Mungu pasipo waa wala hatia, watu ambao wanaitwa raia wa mbinguni, sio Wayahudi, sio Wayunani, watu kwenye kabila zote za ulimwengu, watu kutoka kwenye any angle, any angle, jamaa zote, every tongue, every whatever you can call, watu wa ranks tofauti, from poor to the richest, from the black to the whitest. Just call any. They are included in the family of God. With our variety, we have one identity in Christ. Ina make sense? Umeona nyota za mbinguni sasa? Watu kama nyota za mbinguni ni watu gani? Waamini. Wale ambao ni wamemwamini Kristo. Prophecy fulfilled. Is there any money there? No. Is there any house? No. Yes, sir. Yeah, yes. Yes, yes. Yes, yes. Biblical principles for prosperity. Ngoja nikupe titles. The title itself signifies that it's leading you somewhere very wrong. It's not exegetical.
It's a exegesis. Yeah. Yes. That's where people fall down most of the time. And I'm telling you, if you use the Bible properly, you can do your works also properly. Kwa sababu usitafute mayai ya kuku kwenye shimo la samaki, shimo la nyoka. So some Christian, kwa sababu wanafikiri kwa sababu they are Christians, they have the blessing of Abraham which is material, kwa sababu they are Christian. Kwa hiyo they stop working properly. Wanachelewa kufika kazini, wanawahi kutoka kazini, alafu anaomba mtumishi niombee nipandishwe cheo. Sukuma baraka ya Ibrahim inipatie, initokee, initokee, initokee. Maana yake namwambia Mungu mpofushe boss. Mimi ambaye productivity yangu ni 5 ya 10 nipandishwe cheo kuliko mtu ambaye Hamidu Abdullah ambaye hajui mambo ya imani katika Kristo Yesu, anayejituma vizuri, ashushwe cheo, upandishwe cheo. That's actually making God unrighteous judge. If you know principles of business, you'll do perfect. Sawa, eh? Sawa. If you apply actually, mtu mmoja aliwahi kusema kama Wakristo wangefundishwa kutumia Biblia vizuri kama inavyopaswa, wangefanya vizuri vitu vyao vingine kwa uzuri zaidi. Kwa sababu they won't wait. Huwezi kusubiria gari la kwenda Mbagala, Arusha, stendi ya Mianzini. Huwezi kusubiria. Ukianza kuabuse things like putting the blessing of Abraham as money, you, Baba, mimi ni mzao wa Ibrahim na umesema, oh, ni nani utanipa, utaniitikia, Mungu anakutazama sana, ndugu yangu, unaomba nini hapo? So practically, one of the way you choose prayer points, practically, go and check how apostles prayed. Just check the pattern. Angalia Paulo, zuri moja Paulo ameandika maombi kwenye Wafilipi, ameandika kwenye Waefeso, ameandika kwenye Colossians. Zote zipo. Mimi nakwambia hakuna maombi hayapendi kuombwa na Wakristo kama Paul in prayers. Kwenye Philemon, kwenye Titus, kwenye Timothy. Christians don't actually pray the right prayer because they are taught the wrong prayer. And they wonder why they are so confused. Tunajifunza kwenye what do we pray tukianza somo la prayer. So that's pose a major problem. A major problem. Kwa Christianity inakuwa vitu vya kuchekesha. So now we don't do exegesis. Imagine now tumekaa miaka tukijua utajiri wa Ibrahim unapatikana kwa kujiungamanisha na Waisraeli. Imagine. Imagine how much money we sent, dollars, picked in your pocket, gave a man of God going there to go to sell, to get us money from, blessing from there. Now imagine we didn't move. Imagine. Imagine muda kuchukua hela kupeleka Israel, umekopa upeleke Israel, muda huo ungechukua hizo hela ungereinvest kwenye business yako, ungekuwa wapi? Imagine. Imagine pesa kiasi gani umejiconnect na madhabahu ili baraka zitoke kwenye madhabahu. Sema Mungu, kumbuka sadaka zangu zilizotoa miaka 2000. Na imagine umefika wapi? Do you understand when the Bible is properly taught, Christian will live a life outside church properly. Secular businesses, they'll do better. Imagine. So, Bible interpretation will produce Christians with bad lifestyle if it's wrongly taught. Imagine how we pray to kuwashusha walioko juu kazini kwetu tupandishwe cheo na Yehova. Imagine. Imagine the kind of prayer. Na umeambatisha na sadaka. Yaani unafanya uchawi kabisa kwamba ashushwe dada nani, Sister Magdalena ili nipandishwe cheo nimekuwa. Unaambatisha na unamwambia Yehova akamate afanye namna. Naomba Baba kumbuka. Unakuwa unamwambia Mungu kumbuka, kumbuka, kumbuka. Umesema kwani nimesahau ndugu yangu sasa. Imagine. So classes like this will help you to see the Bible in the right perspective so then you can do right things. In the long run, you start to practice the good Christian living. Sawa, eh? Utaacha maombi ya kuua watu. Niwaambia watu leo, ukisoma Biblia vibaya, unaweza ukatoka mchawi kuliko wachawi wenyewe. Unakuja kuandika notes kwako. By reading the Bible. Sio mmeelewa? Yeah. Karibu.
Okay, so najua unaenda kwa prophecy, prophets and they can be
Yeah.
No, I don't say that.
Sema okay, maybe
It looked like that. Let me recite what I said. I say, every prophet in the Old Testament spoke about Christ, especially in his death and resurrection. I did not say they did not say other things about people. Like kama kiongozi alikuwa na mwenendo usiofaa, walikuwa wana approach. Sawa eh? Sawa. Lakini to account to what is the main message of what qualify them as prophets is ability to foretell that Christ will come and die and rose in the third day. They can say in different connotation, but they speak the same thing. Sawa eh? I'm not saying specifically if kama wakija kuambia wewe unatembea na mke wa jirani yako, acha. That's not talking about what Christ will come to do.
okay.
Yeah.
Sasa kwa unachokiuliza sasa in the New Testament, where as Christians, I don't think we need prophets to tell us to, because it's our new nature in Christ to walk righteously.
Yes. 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 Yes.
We need prophets to really tell us to walk if we already have the Bible to tell us about that which is in the prophecy of what is already in the Bible. We need that prophet to tuambie kwamba wewe umetembea na mke wa mtu nini nini, badala ya mtu tuje to point in the Bible. Why still the need of such prophets to tell that? And kama Christians and non-believers, do we need also prophets to non-believers and tell them Christ is coming if we already have the Bible to us ambayo mtu yoyote as Christians are urged to go and preach it, like you said, we are not in the
Yeah. Now, prophecy in the New Testament now will mean a different thing.
Yeah.
Yeah, which actually, because they are there. Even in Acts 13, kulikuwa na prophet. Now the Bible calls them prophet. What are New Testament prophet? Now that's the long study. The long study. Tukifanya exegesis yake hapa, tutapata muda mwingine mrefu. Tutaachana na somo la righteousness by faith. Yeah, so I pointed that kwamba all the prophet, those Old Testament prophets, spoke about the coming of Christ. They also said about how they should live. And that's very important because in terms of kuna kinachoitwa prophecy as in the gift. The gift. Now, kwenye ile 9 gift kuna prophecy. Sawa eh? Kwenye hizi 9 gift kuna prophecy, sababu kuna group tatu. Ya kwanza ni utterance gift ambao kuna tongues, interpretation of tongue and the prophecy. Ya tatu, ya pili ambayo ni group la pili ni revelation gift ambao kuna word of knowledge, word of wisdom and discerning of the spirits. Alafu kundi la tatu ni inaitwa power gift ambao kuna healing, kuna faith and the miraculous or working of the miracles. Now that's another big topic. So one of the things we can do currently, we bypass it, tutajifunza huko mbele. Yeah. Sababu I like if you introduce like something new, tufanye study yake. Lakini now a prophet cannot foretell the coming of Christ because Christ has already come. He has died, rose from the dead, na amekuwa, he ascended or sat in the right hand of the Father. That's what they saw. So that's why we can stick from there, and what are the advantage of that? Ndio maana tukajifunza cha kwanza ni kwamba we are justified and made righteous as one of the things we received. Kwa tukaanza kuzungumza sasa Abraham, as Paul taught, Abraham was justified by faith. Si tuko sawa eh? Alihesabiwa kwa nini? Kwa imani, sio kwa matendo yake. Mbona kama saa 2 imefika? Umeona eh? Alihesabiwa kwa imani na sio kwa matendo yake. Sawa. So we have seen that. Kwa hiyo nafikiri hapa cha kufanya leo, naonaje tukishia hapa? Leo ni kama leo tumeamshana na Pasaka. Pasaka iliendaje? Sawa eh? Yeah, so angalau leo tumeelewa kwa sababu tulikuwa tunazungumzia Abraham. But what is the blessing of Abraham? So actually justification by faith is a blessing. Si ndio eh? Forgiveness of sins is a blessing. So ngoja niseme jambo ambalo litakupa point ya msingi unapoendelea na study huko mbele. Anything that is called the blessing in Christ, you cannot share it with an unbeliever.
Blessing in Christ.
Share it as pamoja au
As an unbeliever has it and also I have it. Chochote ambacho kinaitwa baraka katika Kristo au ndani ya Kristo hakipatikani kwa asiyeamini. Gari inapatikana kwa asiyeamini? Ndio. Nyumba? Ndio. Mke? Ndio. Mume? Ndio. Watoto? Ndio. Hizo ni baraka katika Kristo? Hapana. Okay. Kusamehewa dhambi kinapatikana ndani ya asiyeamini? Hapana. Kinapatikana kwa mwamini? Ndio. Kuhesabiwa haki? Kwa mwamini peke yake. Kufanyika mwana wa Mungu? Kwa mwamini peke yake. Kupewa uzima wa milele? Kwa mwamini peke yake. Si ndio eh? Si ndio? So if it is the blessing in Christ and you find an unbeliever having it, that is not the blessing in Christ. Nimekupa keyword rahisi sana ya kusaidia kutambua. Iko imesolve eh? Imesolve eh? Kwa hiyo kama mnapambana wote kutafuta sokoni, sio baraka katika Kristo. Sio baraka katika Kristo. Ndio maana pesa anaweza mtu atheist akazipata bila kumwamini Yesu Kristo. Ina maana sio baraka katika Kristo. Umeelewa eh? Eh? Kwa kusema kwa sababu nimeokoka lazima niwe tajiri. Eh?
Msamaha wa dhambi au non-believers hawana msamaha.
Hawajapokea msamaha wa dhambi kwa hawana. Sio kwamba Mungu hajasamehe. Unajua nafasi ya imani ni sana kusema hivi, kwa hiyo kwa sababu mkate uko mezani watu watakufa njaa kama hujala. Umeelewa eh? So they don't have, not because God did not give, because they did not receive. Kumbuka Yohana 3:16 mpaka 17. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee ili kila amwaminie asipotee. Angalia upendo eh? Kila amwaminie, aaminie kwenye upendo wake asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili aje kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amehukumiwa, amekwisha kuhukumiwa. Sio kwa sababu Mungu anamchukia, kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa Mungu pekee. Umeona kazi yao? So faith is actually trusting what God is saying or what God has done. Now, I don't really trust, so I did not take it. Sawa eh? It's like eating. Why are people dying of hunger where there is food? Because they don't trust the one who said this is food. When God says this is food, they say this is dung. Si ndio eh? So they don't receive it because they don't believe God. Mpaka hapo eh? Nataka kumalizia wiki ijayo.
Yaani nitaondoka hapo nitaliacha neno Ubungo.
Uliza alafu tuondoke.
Haya, sawa.
Ehe.
Sasa kama tukichukua huu msamaha wa dhambi, salvation, and then let's pretend it's a currency.
Yes. Yes. Pretend. I don't want to like pretending.
Sasa how is it, sisemaje, msamaha wa dhambi sio salvation, sio peace of mind, si ati?
Uh-huh. I don't want to say not.
Yani
I don't like to, because it doesn't fit.
how does it translate into our lives? Kwa sababu yani nimepata statement ya kwamba you cannot share this blessing with non-believers, then nikaanza kuja tukiachana na magari, all these things are tangible, lakini sasa tukija kwenye vitu ambavyo ni vya kiroho, ambapo unasema peace that makes no sense, sijui like ile tu yani kuwa na umebarikiwa, there's that kwamba you are joyful, you are happy na nini.
It translates a lot. Yeah. Yeah, yes. And tangible. Yeah. Yeah. Yeah.
Hivi ni vitu ambavyo hata non-believers wanavyo.
Which joy now?
No, happiness, they're just genuinely happy.
Happiness and joy are two different things. When you get a car, and you get a car, and you are happy about that, that's not joy of the spirit.
Wana amani tu moyoni mwao, yaani wako wanatembea barabarani na wana amani yao. So do we say kwamba
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Tuache amani, tuende amani ya barabarani, ehe.
aya, sawa basi tuite amani ya barabarani, kwamba hata
Sawa sawa. Which hata wewe ukiwa una gari unaweza ukapata amani ya barabarani. I get a new car, yo yo. Sio mbaya, ehe.
magari yako tangible, uko tangible, lakini mimi sasa naongelea tu kwamba mtu anaweza akawa
Yeah.
Kimya sio amani. Asante.
Aya, sawa. Ila point is kwamba wapo hivyo, yani wako balanced.
Wanakaa utulivu tu fulani.
Na yani wako balanced.
The problem is you think they are satisfied.
They have their lives
You think.
Also, ina maana kwamba salvation translates into satisfaction.
Yes. There is a level of satisfaction you don't get because you have material. There is. That's why I always tell people, do you know people are always searching for something that you can always find in Christ? You know, people are, kwa mfano, there are people who think money will give them satisfaction. They go after them. After some time, they discover it's not giving it them. They turn into, they go to madawa ya kulevya. No, some of them go to women or maybe those kind of, unajua ile matendo ambayo ni heavy mwanangu. Wote wanatafuta satisfaction kule. Sawa. They don't really find that, they go into drugs. They're still looking for something that they should find in Christ. Sindio? They become heavily drunkard. What they are looking actually, it is in Christ. But until they find that, they will never settle. So don't think meditation, they are looking for something. They are trying meditation. They are looking for something. They don't have it. They are looking for it. But I can have the peace he's looking in meditation without doing meditation. That's very important. That's why Paul put a pause on comparison about being drunk of wine and be filled of the Spirit. What is looking by drinking too much, I can get by being filled of the Spirit. Now, that's another study. Kwa mimi nimepigwa kibuti na mdada. Naenda kuchukua bia kadhaa na kunywa. Then I start doing rough things. But naweza nikapigwa na kibuti na mdada, naenda kujaa roho. When I get filled, ndani yake hakuna nini? Inaitwaje? Hakuna ufisadi. Neno ufisadi pale ni very important. Very important. Uzuri moja, I tried wine. So I understand how it drove me crazy. I feel like I'm owning the world. I felt like I own all the ladies there. Nienda juma moja, nilichokifanya sitakwambia. Pamoja na yote niliyofanya, nakumbuka nilifungua friji nikaanza kula ndizi kisukari za watu because I feel I'm in control. I'm feeling good. Lakini that was a very temporary. Pombe ilivyoisha, I'm back to normal. Then I said, what did I do? Nikaanza kuomba msamaha. Imagine I went and get filled in the Spirit. And that's get filled in the Spirit ni topic nyingine. So Christians can be filled with the Spirit. Imagine a person ametoka kupigwa kwa kuhubiria habari za Yesu and they were happy. You can't get it with unbelievers that joy. They went there baada ya kutukanwa. Paulo ametukana na gerezani, wanaimba kumsifu Mungu, wamevuliwa nguo. An unbeliever doesn't have capacity aina hiyo. Umetoka kuvuliwa nguo barabarani, umepigwa, umefungwa na mkatale, umewekwa kwenye mageti manne, umetiwa ndani. Can you praise God? Hallelujah. God is good. Hallelujah. Hallelujah. Rakatose. Haya, ya, ya, ya. And you are laughing. An unbeliever doesn't have that level of joy. Unspeakable. They have happiness because of external appearance, what they are getting outside the world. But a believer can be joyful in the presence or absence of those material. That's the difference. We don't share the same joy. Our joy is here. They cannot come there. Yesu anasemaje? When they persecute you, happy are you. Blessed are you. They don't have that one. They don't have that one. You can't laugh at being persecuted if you don't have the Spirit of God in you. We don't share. We don't share that. That's another topic. We don't share that kind of blessing. Joy of the Spirit? Ha ha. Where? Tuache kwanza. So we don't share that level of peace. They can be happy because of the environment, but they don't happy when they are persecuted. And thank you, Jesus. They insulted me. Thank you. I'm born up from above. I am the Son of God. They don't have that all. Mm-mm.
Yeah, mimi swali langu lilikuwa ni kwamba if it was a currency, what does it buy?
Yeah.
Maybe.
Yeah. So that's very important. Thank you for asking. Can we close? Father, we thank you. Thank you for giving us this wonderful opportunity again to check your word, to study, to think about through it on what you have done, especially in the area of being justified. Even check on the blessing of Abraham. We ask and receive that our mind would not just receive the information, but we receive the revelation knowledge that we're able to translate in Proper Christian living, where we shall focus the glory of Him that called us out of darkness. In the mighty name of Jesus, as we leave this place, we ask and receive that we continue to meditate and think of the thing we received in Christ, that our life will be in proper format of what you really want. We can be able to please you in living godly purpose in this world and follow your plan as you already given us in Christ Jesus. In the mighty name of Jesus, amen. Guys, you are blessed. Tutaonana Alhamisi ijayo. Tutakuwa na muda mzuri sana kujifunza tena.
Hello ndugu yangu, naamini umekuwa na muda bora kabisa kujifunza part 4 ya episode pendwa kabisa kwenye episode hii. Mungu akubariki sana. Mwisho wa episode hii ni mwanzo wa episode nyingine. Endelea kutufuatilia kwa masomo yanayofuata. Umebarikiwa sana. Excellence is our portion. Ufanisi ni sehemu yetu, ni sehemu yako, ni sehemu ya Next Level pia. Mungu akubariki sana. Amen.